Yaani wewe shabiki wa Simba unatoka hapa unakwenda Zanzibar kabisa na akili na kutuma unaenda kuchukua alama tatu kwa Yanga.
Kwamba wasahau hilo.
Walisahau kwa sababu kama nimekufunga mara sita, yaani wewe kuna kipi ulichokibadilisha mpaka sasa hivi kwamba uende ukachukue? Yupo Depu, yupo Allan Okello, yupo Buba ambaye spidi yake mpaka bajaji ikalale, mbio zake bodaboda ikalale. Wewe umemwona ametoa mali, ameachia, amekwenda pale, amechukua mali, ameweka. Sasa yule tarehe 1 sana weka yule. Kwa hiyo niwaambie tu wana Yanga tujae kwa wingi. Kuna hatihati tukawa wengi sisi uwanjani kuliko mashabiki wa Simba. Mimi nakwambia. Hey, mashabiki wa Simba kwa sababu wengi wanakuwa wameshajikatia tamaa.
Mkawa wengi kuliko
Kwa sababu unakwenda kucheza na Yanga mara ya 6 mfululizo. Yanga hii ambayo tumefikia malengo yetu, nikwambie kwa wale ambao wamekuwa wakitucheka sana, watu wa Simba, watu wapinga Kristo hawa, nikwambie kitu kimoja. Yanga malengo yetu sisi ilikuwa ni kuingia hatua ya makundi, si ndio? Lakini yule aliyesema malengo yake yeye ni kufika nusu fainali ananicheka mimi niliweka malengo ya kuingia hatua ya makundi. Nimefikia malengo yangu. Ni vyema wa Tanzania, watu wa mpira, wachambuzi na watu mbalimbali mashuhuri wanatakiwa kuipongeza Yanga kwa hatua iliyofikia, kwa sababu imefikia malengo. Lakini kuingia hatua ya robo fainali ilikuwa ni vitu vya ziada. Hey, kwa ni vyema wa Tanzania waipongeze Yanga.
Ni kama mna hasira hivi, Guantanamo imewakataa.
Hapana, sio hasira, kwa sababu tuko ndani ya malengo. Malengo yetu ni kuingia hatua ya makundi na tumefika hatua ya makundi. Tunasubiri wakati ujao, hatua tutakayokuwa tunahitaji sisi. Tutamsikiliza president na malengo ya timu. Malengo yetu ni kufika hatua ipi? Ikiwa ni robo tutakwenda.
Kwa hiyo Yanga kwa malengo yenu hamjafeli msimu.
Hatujafeli kwa sababu tuliweka malengo kwamba tuingie hatua ya makundi.
Makundi.
Na nikwambie kitu kimoja. Yanga kwa muda mfupi tumeingia hatua ya makundi. Si umeelewa? Simba ameingia makundi muda mrefu. Ndio maana yeye alikuwa anahitaji kutamani kufika nusu fainali. Lakini sisi ni kwa muda mfupi tumeingia hatua ya makundi. Na niwapongeze viongozi wa Yanga, kwa sababu viongozi wa Yanga ndio wamefanya sisi tufike hapa. Tulikuwa tuna miaka takriban 25, umri wa mtoto, umri wa kijana mzima. Hatukuingia hatua ya makundi. Tumeingia tangu tulivyoingia makundi ya klabu bingwa, hatujawahi kutoka mpaka sasa hivi. Haya ni malengo yetu, na nyinyi kaeni kwenye malengo yenu. Hey, kwa viongozi wetu wamefanya kazi kubwa, tunaamini. Na hili nikwambie, tuwaambie viongozi, hasa tunamwagiza Engineer Hersi, nenda kwenye vikao vyenu.
Ehe.
Bwana hatari. Tunamwambia Engineer Hersi, nenda kwenye vikao vyenu vya CAF, kawaambie CAF wakati mwingine tena tukirudi tunahitaji watu wa Yanga sisi mtupange na Waarabu tupu. Hatutaki kupangwa na watu weusi, mkatupange na Waarabu tupu.
Mnataka Waarabu tena?
Ndiyo. Kwa sababu huenda Yanga ndio ikaja kuwa mwarobaini wa hawa Waarabu. Ndiyo, mimi naamini hivyo. Yanga atakuja kuwa matibabu ya soka hili kulitoa kwenye mikono ya Waarabu. Naamini hivyo. Kwa hiyo watakuja kutupanga tena na Waarabu wengine huko baadaye.
Okay, kwa hiyo ilikuwa kama wakwambia mlisema figisu, mkweli figisu wa?
Hapana, kwa sababu sisi tulipangwa na Waarabu tupu, tukaonekana sisi tunakwenda kufa mapema. Wachambuzi, watu wa mpira wengi walikatia tamaa Yanga kwamba Yanga hii ndio inakwenda kupata madhara makubwa sana kwenye michuano hii. Lakini yule ambaye walimpa nafasi kubwa tumeona ndio amekuwa wa kwanza kufa kifo cha mende, si ndio? Lakini sisi tumekuwa na uafadhali. Lakini mbaya zaidi, matumizi mabovu ya akili, wanatucheka sisi ambao tuna alama 8, wao wamezikosa. Wewe alama 8 hujafikisha, japo wote tumeondolewa. Halafu pia wewe kwenye michuano hii umeshuka kwenye renki. Yaani wewe umeporomoka kwenye renki, mimi nimepanda. Nani ambaye hapa anatakiwa kujitafakari? Mimi niliyepanda viwango au wewe uliyeshuka viwango? Nani ambaye anatakiwa kujitafakari? Kwa hiyo tuwaambie wana Yanga waendelee kujipanga kwa maandalizi ya safari, kwanza ya kuelekea kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Namungo, lakini pia dhidi ya JKT.
Na JKT ambayo mara mwisho sare.
Tuna JKT yote mazoezi. Yote mazoezi, hawezi kutoa sare hapa nyumbani.
Na mnakwenda Isamuhyo.
Hayo yote mazoezi. Tunakwenda kule. Bwana kule nako kuna kwaga kugumu.
Patamu hapo.
Vidole vya watoto vitakuwa vipo.
Itakuwa?
Vitakuwa vipo. Lakini kwa Yanga hii popote mimi naenda nao.
Okay.
Yaani Yanga hii kokote, iwe kwako iwe nyumbani kwako, yaani kwenu kama kwetu.
Shukrani sana Kizinga.
Asante sana.
Bwana tumeshinda.
Kuna namna kama mtani bado ana imani huenda akafanya lolote katika mechi ya tarehe 1.
Nikwambie kitu ndugu yangu. Hata awe na imani namna gani, kipi ambacho kikubwa ambacho amekifanya Labda kinachompa yeye kwamba nguvu ya kutamka maneno hayo, kwa sababu mara ya 6 mfululizo Dar es Salaam Young Africans anakuadhibu. Una kipi kipya ambacho wewe kwamba tukikutana na wewe kwamba kitu gani ambacho umekiandaa? Kwa sababu mwanzo wakati tunakutana na wewe ulikuwa na wachezaji wazuri na maandalizi mazuri, maandalizi ya ndani ya uwanja. Kipi ambacho umekiandaa? Na Huyo huyo tunamhitaji na aje amevaa vitu vyake.
Wanasema wanalibasi kwe. Aha, vitu gani?
Vile vile ambavyo vilikuwa ni utamaduni wa kwao.
Wanasema wanaanise aura.
Tunamhitaji Huyo huyo, na nimesema kwamba watutajie mchezaji ambaye wanaamini huyo mchezaji tutachukua alama tatu tukikutana naye, kwa sababu mwanzo walituambia ili uchukue alama tatu lazima umkabe Mpanzu. Tunahitaji saizi, na nimetoa siku 3 vijana wote watueleze ni nani ambaye mnahitaji sisi tukutane naye tumkabe. Kwa sababu tunaamini kabisa uwezo wa kuchukua alama tatu kwao tunao.
Kuelekea katika mchezo huo, pengine kama wananchi mmejipanga vipi?
Tumejipanga vizuri kwa sababu maandalizi yanaendelea vizuri. Kwanza wanayanga tumejipanga kwa ajili ya kuhakikisha tunakwenda kujaa katika gereza la Guantanamo Bay. New Amani. Tumejipanga kwenda kujaa kwa wingi sana.
Bora kinyonge lakini.
Hakuna unyonge kwa tuzidi ya Simba.